Niambie viongozi wetu wale ambao tuko upinzani, tushikane. Mnasikia kuna kitu the first round, na mimi nashukuru sana kwa sababu Wakenya wana remind hiyo kitu every time. Nashukuru kwa sababu wakati nilikuwa Kamukunji, baba akanipea nafasi the first day kuongea kwa mkutano ya Raila Odinga. Nilisema ya kwamba Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, Martha Karua, mshikane kwa sababu mkiachana Ruto atatumaliza. Hiyo ndio first speech nilitoa, na hiyo ndio kitu imekuwa saa hii ina play, watu wa social media wanaiweka ina play. Na nilisema nikijua leo hii Raila Odinga ameenda kwa government, ona zile vitu zinafanyika. Baba, inafaa utoke nje, hata kama umesaini MOU, inafaa uambie Ruto hizi vitu unafanya ni mbaya. Wanasiasa sisi tuko na haki ya kuongea. Hatujaiona mapolisi wanaingia kwa siasa. Kanja, mkuu wa majeshi, unakuja kutuaddress kama nani? Wewe ni nani? Tumeona wanajeshi wengi, na mimi naongeanga bila uoga, kwa sababu mimi najua Mungu ndiye ananilinda. Hakuna mwanadamu ambaye ako na uwezo kwa maisha yangu. Najua mko na government, mko na nini, mko na deep state, I know hizo vitu zote mnaniambianga. Watu wengine wanakaa mahali wananitishia tishia, mimi najua hizo vitu, na nchi imefika hata afadhali uongozi ya Moi. Hii nchi iko kama kiongozi mwenye ako kama Amini Dada Uganda. Uongozi wa udikteta ya Museveni ndio iko hapa Kenya, na sisi tunaheshimu katiba yetu ya Kenya, katiba ya 2010, the freedom of speech, kujiexpress. Nataka niambie wale watu ambao wameona wamefika, wako kwa government, wanakimbia na magari ya serikali, wanalindwa na mabunduki. My friend, my friend, nataka kuwaeleza ya kwamba wana wa Israeli waliteseka kwa 40 years. Wana wa Israeli walihangaika, wana wa Israeli wakateseka. Farao akakatalia kuachilia wana wa Israeli, akawatesa, akawatesa. Lakini maandiko inasema ya kwamba, mkumbuke, maandiko inasema ya kwamba Mungu mwenyewe alitumanisha, Mungu mwenyewe alitumanisha mpaka akaambia Farao, wachilia watoto wangu, na akatuma Musa. You never know, Musa hako anakuja, Musa hako. Wakati wana wa Israeli waliona jangwa imejaa maji, wakasema basi tumefika mwisho, tumefika mwisho. Lakini Musa akawaambia kwamba tazameni, mtaona ile kitu hamjaiona. Farao alipojaribu, jeshi yake ilipojaribu, ilimezwa. But mimi nataka niseme kwa hii current government ambayo iko, ambayo mnaona mnanyanyasa watu, wananchi wananyanyaswa, wengine wanakula nyama, sisi tunameza mate, tunaangalia huko kwa fence, hata mifupa wameiba, mifupa haiko, umbwa inalala nje na haina chakula. Sisi ambao tunatembea, mimi nataka niombe wa Kenya kwa nia moja, kwa seti moja, ya kwamba coming 2027 ni wakati wa kukomboa nchi, na viongozi wetu mweke tamaa kando, mlete mtu mmoja yule ambaye atakabiliana na Ruto, tuhakikishe Ruto ameenda nyumbani. Sisi hatuwezi kaa kwa nchi ambayo hii nchi hatuwezi ona benefit. Haiwezekani, haiwezekani na haiwezekani na haiwezekani. Mimi kama Nuru Okanga nimesema haiwezekani. Cleophas Malala aachiliwe, aongee nia yake na siasa yake. Ni kijana yetu kutoka hapa Kakamega County. Na wewe Ruto unasema ya kwamba unataka kura ya Waluhya. Huyu Cleophas Malala ambao unaweka ndani usiku na mchana unaanza kuhangaisha. Cleophas Malala aliplay role kubwa sana huku UDA in Kakamega County. Hakuna mtu alikuwa anasikiza nani mambo ya UDA huku, lakini kupitia kwa Cleophas Malala alihakikisha umepata kura.
Leo hii umegeuka Cleophas Malala, umemfukuza kwa chama, unamfanyia nini? Unamweka ndani, unamharass kwa sababu hatuko na kisu. Na ulisema ya kwamba hiyo kisu sio ya kukata mboga, ni sawa, tumejua we kata wananchi kabisa, lakini chuma yako iko motoni. Kata wananchi venye unataka, shika watu, weka ndani. Kule Industrialia wakati wa Uhuru Kenyatta watu walikuwa pale 2,000. Leo hii wafungwa ambao wako Industrialia ni 7,000, 6,000. Hii ni nchi gani? Tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Tunaenda wapi kama Kenya? Nataka niambie viongozi wetu na niambie wananchi wetu wa Luhya hapa Western Region, watu wa magharibi. Nataka niambie kaunti zote, kaunti zote, kaunti tano, kuanzia Trans Nzoia, Bungoma, Vihiga, Kakamega, Busia, ya kwamba tukue united. Mimi wanawaambia lazima tukue united, na ile siku tutajua maana ya uongozi sisi kama Waluhya. Kwa sababu sijaona yule kiongozi mzuri amekuja kuambia watu maana ya uongozi. Mimi najua maana ya uongozi. Ukiwa pale kwa power, we ni kama sasa wewe ndio kila kitu. Lazima Waluhya tujue maana ya uongozi. Na mimi kama Nuru Okanga ni kijana mdogo, lakini najaribu kuweka community pamoja. Lazima tukue united. Tukishakuwa united, kura yetu haitachezewa. Tulinde kura yetu na kura yetu tupige block. Tusiwe tu watu wanakuja wanacheza na kura yetu, wanasema oh, mko na numbers, mko na nini. Sasa ile wamepata viti, wanapea mashemeji yao, wanapea makazini yao, na sisi kama Waluhya tunabaki tumehangi. Hiyo ndio kitu najaribu kuambia Waluhya ya kwamba raundi hii coming 2027, hata ukikuja na chama imekaa namna gani, usipige kura kwa sababu ya chama, piga kura kwa sababu ya manifesto ya mtu. Na uongozi ni tamu. Ukiangalia kule Mount Kenya makampuni zimejaa kwa sababu wale watu wanajua maana ya uongozi. Na ile hali kuna Mluhya mwingine anakaa mahali anasema oh, Wakikuyu ni wezi, Wakikuyu ni wezi. Wakikuyu sio wezi, Wakikuyu ni watu wanapendana, Wakikuyu ni watu wanafanyia pamoja. Kule Ukikuyuni ukienda watoto wamesoma, wameenda mpaka university. Kwa sababu gani? Kama Mkikuyu mmoja ameshindwa kusomesha mtoto, wanakaa kama familia, wanachanga pesa, wanapeleka mtoto kwa shule. Huku kwetu ukisema ati umelemewa kupeleka mtoto wako shule, wanasema huyo bibi ulikuwa unajifunika na nani? Kabiliana mzigo yako. Hiyo ndio tabia iko huku kwetu. Hawataki kuona mtoto ya mtu akiendelea. Na hiyo spirit nataka nitoe kwa Waluhya, mkae mkijua sisi ni nyumba moja. Angalia Nyanza penye watu wameshikana. Ni nini hii ilifanyika Western? Hatuwezi tembea laini moja. Nini ilifanyika Western? Nani aliroga hao Waluhya? Waluhya wenzangu, tukae tukijua ya kwamba sisi kama Luhya tuko na numbers na tufanyie pamoja. Hii ujinga ya ukirindimba ya kusema ati mtoto ya fulani hajaenda shule, unaona akienda kuchunga ng'ombe unafurahia, hiyo sio tabia mzuri. Ni tabia ya ukumbavu na ni tabia ya uchenzi.